Mheshimiwa mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya ya Mafia, kwanza pole sana na safari.
Asante sana.
Hebu tupe kwa ufupi kabisa nini kilijiri katika mkutano huu mkuu wa COREFA mkoa.
Ya. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika salama katika kikao cha COREFA na kurudi salama. Kwa sasa nipo eneo la Nyamisati naelekea kisiwani Mafia. Lakini kimsingi nikienda katika swali lako ni kwamba tumezungumza mambo mengi sana. Mheshimiwa mwenyekiti wa COREFA Mr. Robert Munisi amezungumza mambo mengi mengi sana, lakini sio vema kuanza kuyataja yote kwa sasa, kwa sababu mpaka niafikishe kwanza kwa kamati ya utendaji, tukiyajadili baadaye nitaongea na waandishi wa habari. Lakini labda kwa kukutendea haki ndugu mwandishi, basi niongee mawili tu. Jambo la kwanza ambalo ni kubwa, Mheshimiwa mwenyekiti wa COREFA anahitaji wataalamu wa mpira, kwa maana kwamba kama FAM tukashughulikie kuorodhesha makocha wa Mafia, kutengeneza kile chama cha makocha kiwasiliane na makocha wa mkoa pamoja na taifa. Mara nyingi makocha wanakuwa na chama chao. Kwa hiyo sisi kama FAM tutaenda kufanya hivyo, lakini Mafia makocha ni wachache sana. Kwa hiyo tunachopaswa kufanya kwa sasa ni kuorodhesha wale ambao wanatamani kuwa makocha. Tukishakupata majina yao, basi tutaeleza kima cha kushiriki kwenye kozi ya kocha. Kwa hiyo itabidi wachangie kiasi fulani, alafu tutawasiliana na COREFA, watatuletea wakufunzi wa marefa, waamini wakufunzi wa makocha, watakuja kuwafundisha vijana wetu. Tunahitaji kuwa na wataalamu wa makocha. Lakini sambamba na hilo, kesi inaenda pia kwa waamuzi. Tuna waamuzi wachache, nao pia tutawasiliana na Frati mkoa walete wakufunzi kwa ajili ya kuja kuwafundisha marefali wetu, tuongeze idadi ya waamuzi ili ligi zinapochezwa basi haki iweze kutendeka. Pia tutaorodhesha hayo majina ya marefali ambao tarajali wanaotaka. Lakini swala la pili naweza nikazungumza ni kwamba FAM nyuma tulikuwa mbali sana na vilabu, mbali na vilabu. Kwa mfano Mafia ni kubwa sana, Jibondo, Juani, Bweni, Jojo. Sasa FAM ilikuwa haifiki, lakini FAM sisi tulioingia madarakani tumeona umuhimu kuwa karibu sana na wateja wetu. Moja kati ya kitu ambacho nitakifanya nikifika Mafia, nitaongea kwanza na kamati tendaji na kuweka walezi wa kata mbalimbali. Nina wajumbe zaidi ya 10 kwenye kamati tendaji. Kwa hiyo kila mjumbe mmoja nitampa kata moja awe mlezi. Mathalan labda kata ya Bweni, naweza nikamwambia makamu mwenyekiti wa FAM, wewe utakuwa mlezi wa kata ya Kanga. Maana hiyo habari zote zinazohusu mpira, mambo yote yanayohusu mpira, makamu mwenyekiti atakuwa anahusika kule. Kwa hapo hata kama kuna ligi ya kata inachezwa, manake makamu mwenyekiti ndo atakuwa mwenyekiti wa hiyo kamati itakayoendesha ligi kule. Lengo ni kuwa karibu sana na wanachama wetu. Kimsingi mambo mengi tutakuja tutaeleza baadaye, kwa maana kwamba ndugu mwandishi, niache nifike kisiwani Mafia nionane na kamati tendaji and then tutaweka sawa kila kitu, lakini kwa leo ni hayo.
Shukrani sana mheshimiwa mwenyekiti.
Asante sana ndugu mwandishi. Pole sana na safari.
Shukrani sana ndugu mwandishi.
Tumehojiana na mwenyekiti wako muda si mrefu, ametuficha baadhi ya vitu ambavyo mmepata kwenye COREFA. Lakini katibu, unaweza ukatuibia walau maneno mawili matatu kutuambia mlichopata COREFA?
Tumepata vitu vingi, isipokuwa mimi nitakupa hiki kwa uchache tu kwamba na washauri vilabu vichache kabisa vilivyobaki havijafanya uchaguzi vimalizie kufanya uchaguzi, kwa sababu kuna kitu kizito ambacho tunapelekea na kitu kitamu wao wenyewe watakipenda ambacho ni FAM Ramadhan Cup. Lakini watakaoshiriki hii ligi ni wale ambao ni wanachama wetu ambao washafanya uchaguzi. Kwa hiyo katika hilo naomba kila klabu bado ambayo haijafanya uchaguzi ifanye uchaguzi, mzigo unaendelea kwao.
Ya labda FAM Ramadhan Cup itachezwa katika mtindo gani na unasema wilaya mzima watacheza?
FAM Ramadhan Cup itachezwa kila kata. Kila kata itacheza hiyo ligi na bingwa atapatikana kwenye kata yake. Ina maana hiyo lengo na mazumuni kumalizia huu mwaka ambao ni Ramadhan Cup mwezi wa Ramadhani ambao unakuja.
Labda katibu, unaweza kutueleza marefalii Mafia ni wachache. Je, mtatumiaje waamuzi wa kutosha sehemu zote?
Aha, kwanza hilo ni swali zuri ndugu mwandishi. Hii lengo moja ambalo la Ramadhani Cup, kuna waamuzi ambao tunahitaji uende akasomee waamuzi, na hii ligi itachezeshwa na wale ambao wenye idea ya waamuzi, ili na sisi tupate kuwachagua, kuwaorodhesha kwenda kufanya kozi ya waamuzi. Tumefanya hii ili tuweze kupata watu ambao wanaweza kuchezesha, kwa sababu kuna watu wengi ambao wana idea hii lakini bado hawana ujuzi. Kwa hiyo hili itatusaidia sisi kila kata kupata watu wa kuwaorodhesha kwenda kujifunza haya maamuzi. Na sio waamuzi tu, hata makocha ambao sisi tutakuwa tumekwenda kumewaona na tutawachukua kwenda kusomea ukocha zaidi.
Asante sana. Lakini pia labda nikuulize swali lingine, vipi kuhusu kamati yenu ya FAM itajigawaje kusimamia Mafia mzima?
Ni swala chache sana kwa sababu kwamba kwanza nashukuru Mungu kwamba na kamati tendaji ambayo yenye vichwa vya kuona mbali. Nadhani kata za Mafia ziko kama 8 kama sikosei, na sisi viongozi tupo kama 10, kwa hiyo tunatosha zaidi. Natumai kwamba tutagawa kwa kila kata, tutapeleka mjumbe mmoja kuwa ambaye atakuwa mlezi wa ile kata, na yeye ndiye atakuwa mwenyekiti wa mashindano yote katika kata ile. Lakini pia kwa kila kata tutachagua mjumbe mmoja, yani yeye atakuwa mjumbe upande wa FAM, ambaye yeye atakuwa anawakilisha pale. Na maana kama mwenyekiti atakuwa ni mjumbe wetu sisi wa FAM, lakini katibu atakuwa ni yule ambaye tulikuwa tumemteua pale. Kwa hiyo nafikiri pale kata itakuwa imekamilika na wao wataunda kamati yao kuendesha mashindano mbalimbali ili mradi mpira.